Nikukaribisha sana mpenzi mtazamaji ambaye unatizama kipindi hichi maalumu kabisa, kipindi ambacho kinakuletea moja kwa moja maonyesho ya madini ambapo kitaifa yanafanyika mkoani Geita. Maonyesho ya mpenzi mtazamaji yameanzishwa kwa ajili ya chachu ya kuweza kuendeleza sekta nzima ya madini. Kwa siku ya leo mpenzi mtazamaji, basi nikukaribishe uende ukaangalie taasisi kadhaa ambazo zimeweza kushiriki na kuonyesha shughuli mbalimbali ambazo zimefanywa katika maonyesho haya, lakini kubwa zaidi GF Truck wameweza kuuza gari ambalo walikuwa wamekuja nalo katika maonyesho haya. Basi nikukaribishe tuanze nao GF Truck, uwasikilize jinsi gani na ilikuwaje ambapo Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameweza kumkabidhi mnunuzi aliyenunua gari hilo. Karibu basi uweze kuwasikiliza, lakini sambamba na hao utawasikiliza na wadau wengine. Jina langu naitwa Xavier Kapinga kwa niaba ya Ndalini Media Solution, lakini nakukumbusha kwamba endapo utakosa kipindi hichi kwenye runinga, basi usiache kukifuatilia katika YouTube channel yetu Ndalini Media Solution. Pale ushaandika basi vipindi vyote vya maonyesho utaviona pale. Karibu uwe na sisi.
Geita kumekucha, biashara ni nzuri. Huyu mjasiriamali hapa amekutana na bidhaa imetoka nje. GF Truck wamesikia matangazo, wamechangamkia, wameleta bidhaa sokoni, imekutana na wanunuaji. Wanageita wamejipanga, fedha wanazo, wanahitaji vitu bora, vitu makini. Kwa hiyo muuzaji ambaye una bidhaa popote pale ulipo Tanzania, bado milango iko wazi, njoo Geita. Geita tumejipanga, tuko timamu kwa ajili ya kuleta mabadiliko ya kiuchumi kwa wale wote ambao wanataka kuuza bidhaa zao. Na hata hapa tulipo tuna taarifa fupi tunapata, kuna biashara kubwa inafanyika. Kuna gari hili hapa tunaloliona limeshapata mteja, na taarifa kamili na gharama zote ni kubwa. Muuzaji huyu hapa ni shuhuda mkubwa, anaweza akatuambia ili watu wajue ni ukweli kuna kitu kinafanyika.
Kwa wakazi wa Geita imefikia hatua sasa hivi kwa mkuu wetu wa mkoa alivyohamasisha maonyesho haya kiasi fulani, watu pia tumehamasika. Nashukuru nimeweza kulinunua hili gari kwa thamani ya shilingi milioni 172 cash.
Mtazamaji unayetazama kipindi hichi hapa maalumu kabisa kwa ajili ya maonyesho ya madini ambapo yanafanyika hapa mkoani Geita, basi GF Truck ni washiriki, lakini sio tu washiriki, ushiriki wao umekuwa na tija kubwa sana. Mpenzi mtazamaji, unaliona hilo lori nyuma hapo nyuma limeweza kuuzwa kwenye maonyesho haya hapa. Basi tunaenda kuzungumza na mhusika wa GF Truck and Equipment Limited atuambie ilikuwaje hili lori likauzwa na utaratibu labda wa kuangalia wateja ambao wako katika ukanda huu ukoje, kuhakikisha kwamba bidhaa zao, magari na dhana mbalimbali zinawafikia wateja. Karibu sana.
Kwa jina naitwa Hamisi Abdalla Juma, mimi ni marketing manager wa GF Truck. GF Truck ni wauzaji wa magari aina ya FAW na mashine aina ya XMG. Magari yetu sisi tuna magari aina mbili, kuna magari ya kuvuta tunaita kama hose na haya tipa ambayo ya ubebaji.
Labda tuzungumzie sasa gari ambalo umeweza kuliuza katika maonyesho haya, na zungumzia maonyesho haya kwa ujumla kwenu yamekuwa na matokeo gani?
Maonyesho haya kwetu sisi yamekuwa na manufaa sababu huu ni mwaka wetu wa pili. Mwaka jana tulikuja na gari tukaliuza vile vile, na mwaka huu tumekuja na gari tumeuza vile vile. Kwa hiyo haya maonyesho ya manufaa makubwa kwetu sisi hapa, na pia huu ni mwaka wetu wa pili, na natumai Mungu akijalia lazima mwakani tutakuwepo tena. Tutaleta na bidhaa yetu na tutaitangaza vizuri kama tulivyotangaza mwaka huu, na tunawaomba waliokuwepo leo hawajakuwepo au mpaka muda huu hawajafika kuyaona maonyesho yetu waje. Hili gari limeuzwa, lakini lipo lingine linakuja na watalikuta na wataliangalia na watalipenda vile vile.